Sasa kwa kuwa mwenzangu aliyetangulia amezungumza vyema kuhusiana na mechi ya leo na mechi zinazofuata mbele yetu, mimi nina mambo matatu tu lakini ni madogo madogo.
Tuende kazi.
Jambo la kwanza, nataka nichukue fursa hii kuwapongeza Ball Boys kwa kazi kubwa ambayo wameifanya siku ya leo, kiasi kwamba kila Mtanzania anaondoka kwenye uwanja huu akiwa na furaha. Kwa nini nawapongeza? Sisi tunajua kabisa tunapokwenda Uarabuni nini tunaenda kufanyiwa, sawa eh? Tunajiandaa kwa hilo kwa sababu tunajua Waarabu ni watu wa fitna. Lakini ukiona leo hii Ball Boys anaamka na kujua kwamba nchi yangu inahitaji kitu gani na kuisaidia kuweza kupata matokeo, kwangu mimi ile naona ni mafanikio makubwa, na tumeanza sasa kuondoka kwenye ule tunasema unyonge katika football na kuanza kuwa wajanja kwenye football na inatuletea manufaa makubwa. Kwa hiyo niwapongeze Ball Boys, wamefanya kazi kubwa. Sasa hii tuige na sisi tunaokuwa pembeni ambao kila mmoja wetu anajua jukumu lake na mleta uwanjani. Ball Boys kazi yake ishafanyika, na wewe kama shabiki natakiwa kazi gani ambayo inakuleta hapo uwanjani unatakiwa ifanye. Naomba nichukue fursa hii kuwalaumu wakazi wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Tumezidi umwinyi, tumezidi umwinyi, niseme ule ukweli, watanisamehe kwa hili. Uwanja hebu utazame jinsi ulivyokuwa. Yaani tumetia aibu kiasi kwamba timu inapambana, wachezaji wanavuja jasho, wanatupa matokeo, lakini angalia mashabiki uwanjani. Hawa Niger anaweza kujua hii timu haipendwi, umeelewa? Lakini sio kweli kwamba kuna Watanzania kwa sababu ya umwinyi wao tu hawataki kuja uwanjani. Kwa hiyo mimi niwaombe.
Mwinyi unamaanisha nini?
Nikisema umwinyi maana yake ni kwamba kiingilio bei rahisi, uwanja unafikika, hakuna vurugu yoyote, kuna usalama, lakini bado mtu aji uwanjani kwa sababu gani? Ni umwinyi. Umeelewa? Lakini ingekuwa zinacheza timu zetu zingine watu wangejaa. Sasa tusifanye hivyo, hii ni timu yetu ya taifa. Kwa hiyo tuje uwanjani, tuanikize, walau tuwape furaha wachezaji wetu. Tulikuwa tunasema timu haipati matokeo, leo hii hapa inapata matokeo. Sasa kwa nini tusije? Na hii mechi ndio ilikuwa finali, umeelewa? Leo Mwarabu akimpiga Uganda, maana yake kashaturahisishia sisi njia, tunaweza kwenda kutalii kule. Sasa kwa nini sisi tusije uwanjani? Kwa hiyo hili ni deni. Ni deni kubwa. Lakini la mwisho nilitaka nimpongeze mchezaji wanasema ana staili ya kipekee Pila Bamia, John Tibu, si ndio?
John Tibu.
Ile ni mashine kaka. Katika wachezaji wote ulioona leo, yule mtoto ana ulimbo kwenye mguu. Mimi nimpongeze sana, ni kijana mdogo na nadhani watu wa mpira wenyewe wamemtazama, wamemuona. Hakuna haja ya kwenda mbali. Hakuna haja ya kwenda kucheza mbali. Yupo kwenye kipindi sahihi. Yupo katika kipindi ambacho kuna watu wanapewa thank you, yupo kwenye kipindi ambacho kuna watu wanapewa welcome. Kwa hiyo ajiandae. Yule kijana ni mchezaji mzuri na nimwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuperform vizuri. Timu ya taifa inaweza ikampa kile ambacho anakitaka.
Kwa maana hiyo unataka kuniambia unataka kumtoa kule umlipo?
Nasema hivi kwa sababu ameonesha kiwango kikubwa kwenye wakati sahihi, wakati ambao kila mtu ameenda mawindoni, basi kuna thank you na welcome. Kwa hiyo yeye kwa sababu yuko huko anaweza akapigwa thank you huko akapigwa welcome hapa. Naam, kwa hiyo mimi ya kwangu ni hayo machache, lakini kwa heshima ya kipekee ni muombe sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi wachache ni miongoni mwa mashabiki ambao tulipata ile fursa ya Mheshimiwa Rais kutoa ndege yake na sisi kupanda kuelekea Algeria. Tunajua nguvu kubwa ambayo ilifanyika kule Algeria mpaka klabu ya Yanga iliweza kupata yale matokeo. Kwa hiyo bado nguvu ya mashabiki inahitajika. Na ile mechi ni muhimu na ndio mechi ya mwisho inahitaji kufanyaje? Kutupa fursa ya sisi kwenda kwenye AFCON, sio? Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa Rais ikimpendeza, sisi tunaomba ndege, hatuna mambo mengi. Tunaomba ndege, na kwa kawaida huwa akitoa ndege yake wairudi hivi hivi. Lazima irudi na baraka. Amewapa Yanga ndege, wamerudi na medali, wamekosa kombe, sio kitu kibaya. Anaipa Taifa Stars ndege, inarudi na nafasi ya kuqualify, sio umeelewa? Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumuomba ndege ya Mama Samia Suluhu Hassan ina baraka na atupe hiyo ndege, sisi twende tukaifanyie kazi kweli kweli. Hatutamwangusha. Pia niipongeze klabu Yanga, imechonga barabara jamani. Si umeona hata Stars inapita ina shida.
Umeamua kuchomekea hivi?
Lazima, si ndio?